Naam, mjambo wapenzi watazamaji wetu, nawakaribisha katika sehemu yetu ya pili kuhusiana na makala tunayo katika kuhusiana na mkakati ya muungano wa Afrika na kuhusu bwawa kuu la Ethiopia na mgeni maalum kutoka Tanzania Mika Chavala, na tutaendeleza kuhusiana nayo. Ndio hasa, hebu nirudi nyuma hasa nione tu kuhusiana na vile utendaji wa biashara inayotendeka hasa hivi karibuni katika Umoja wa Afrika. Tunakumbuka kwamba kulikuwa na mkakati iliyowekwa ya eneo huru la biashara la bara la Afrika ambapo ili kuweza kuimarisha biashara kati ya Afrika, hasa nchi ya Afrika na Afrika nyingine. Hasa tunaona kwamba sasa imeanza rasmi, tunaweza sema katika hii boda yetu tu ya Kenya na Ethiopia na kuwaunganisha katika hii sehemu moja ya biashara. Na hebu kuhusiana na hiyo unaweza semaje, tunapaswa kuendeleza tu hivyo katika biashara yetu?
Katika hilo nadhani nilisema kidogo wakati uliopita. Sasa hivi ni wakati wa Afrika kuamka na kuanza kufanya biashara among ourselves, yani kati ya Afrika na Afrika, na ili tuweze kufanya hivyo lazima boda zifunguke. Ndio maana narudi tena kwenye passport moja kwamba boda zikifunguka, visa zikiondolewa, maana kwamba kuna ile uwezo wa kwenda hapa na pale kufanya biashara. Leo mimi nikitaka nifungue biashara yangu Ethiopia, ninahitaji 100,000, yani laki za dola ili nianze biashara yangu kufanya Ethiopia. Sasa Waafrika wengi hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawana pesa, yaani hawana pesa kiasi hicho, ila utaona labda wazungu watakuja kufanya kwa sababu wana hizo pesa. Lakini ili Waafrika lazima kwanza tubadilishe hizi policies za Muethiopia kufanya kazi Tanzania. Yaani tusiweke hizi policy ngumu ambazo zinasababisha kwamba tusifanye biashara ndani ya nchi zetu wenyewe. Hapana, inabidi tuzilegeze hizo policy ili tuwahamasishe watu wetu wafanye biashara kwenye nchi zetu, cha kwanza. Cha pili, nadhani inabidi tujue jinsi gani tunaweza tuka improve infrastructure. Sasa infrastructure of course, sasa hivi tayari tuna ndege, ndege zinatembea huku na kule. Lakini kitu kingine tunachoweza kukifanya, tunaweza tuka create railway system, reli ni njia pekee sana ya kuunganisha bara la Afrika. Yaani bara la Afrika, hizi nchi zote za ndani, hakuna bahari ndani. Kwa hiyo tunaweza kama Afrika, kama Umoja wa Afrika tukaamua kwamba sasa tunataka tuwaunganishe watu wetu kupitia reli, kwamba reli ikatoka Tanzania ikaingia Kenya, ikaenda Uganda, ikaingia Ethiopia, ikaingia sijui Somalia, ikaingia wapi, ikatembea bara zima la Afrika, ili kwamba mimi leo kama nikitaka kwenda sijui wapi huko Sudan, nachukua tu reli napita, nitapita Kenya nini, na inayopita manake itapitisha watu, lakini pia itapitisha mizigo, lakini pia itapitisha biashara. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo la msingi sana zaidi. Sasa hivi tunachokifanya sisi ni kuangalia tu China, kwamba Afrika tunataka tufanye biashara na China, tunachukua vitu vyote vya China tunavileta Afrika, chukua vitu vyote sio Ulaya huko tunavileta Afrika. Lakini yani kitu hicho hicho tunaweza tukakifanya kati ya Afrika na Afrika. Baada ya kuchukua China tukachukua vitu South Africa, tukachukua vitu Ethiopia. Ethiopia wana nguo nzuri sana, fabric nzuri sana, mi nazipenda mwenyewe na shati yangu hapa nilinunua fabric nzuri sana za nguo. Kwa nini tusichukue tukazileta Tanzania, kachukua za Tanzania mkapeleka Ethiopia? Umeona? Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo la msingi sana, na Waafrika wafanya biashara wote inabidi tuamke, na serikali zetu za Afrika zibadilishe policy, zipunguze kidogo, zilegeze kidogo hivi vigezo vya kufanya kazi kati ya nchi moja na baina nyingine.
Ndio hasa tunaona kwamba hii bara letu la Afrika ina utamaduni mwingi sana, maadili ambapo inachangia pakubwa katika kuimarisha ile ushirikiano inayopatikana katika jamii yetu na kuimarisha vile vile mashikamano. Na hebu ukiona kuwa lugha ya Kiswahili inaweza changiaje katika ile mwenendo ya kuleta ile muungano wa Afrika, hasa tukiona kwamba hii Afrika Mashariki sasa pia katika hii nchi yetu ya Ethiopia tumeanza hii runinga ya Kiswahili, inaweza changiaje katika ile muungano wa Afrika au Pan African?
Kiswahili ndo lugha pekee Afrika inayoongelewa na watu wengi.
Kiswahili inaongelewa Tanzania 100%, Kenya some percent, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia, even Comoros, unaenda Zambia kuna watu wanaongea Kiswahili, Congo wanaongea Kiswahili, Ethiopia umeni surprise kama wewe ni Ethiopia unaongea Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili na ndio lugha pekee ambayo inafundishwa kwenye nchi nyingi huko vyuoni. Mimi nimesoma South Korea, chuo nilichokisoma walikuwa na lugha pekee ya Kiswahili inafundishwa ya Kiafrika ni Kiswahili, kwa sababu hii ni lugha yetu, yaani hii sio lugha ya mkoloni, hii ni lugha ya Waafrika. Umeona, kwa sababu imetokana na Bantu languages nyingi, ndio umepata Kiswahili. Sasa hauwezi ukaunganisha watu kama pia hawana lugha ambayo ina identify, kwa sababu lugha ndio identity. Hata wakoloni walipokuwa wanakuja kututawala, hiyo utawala walikuwa wanatufundisha lugha yao. Kwa nini walikuwa wanatufundisha lugha yao? Ili tuweze kuelewa utamaduni wao. Na mpaka sasa hivi hii ni shida kubwa sana Afrika. Watu wengi ukiongea Kiingereza wanakuona kama ni prestige, wanaona ni ufahari kuongea Kiingereza zaidi ya kuongea lugha yao wenyewe. Sasa ni lazima tukubali kwamba Afrika tuna lugha tofauti zaidi ya 3,000 zipo Afrika. Kwa hiyo ili tuweze kuwaunganisha watu wetu, kwa nini sisi sote tusijifunze lugha ambazo hatuzifahamu? Kwa mfano Kiswahili ni lugha ambayo inaongea na watu wengi, kwa hiyo ni it makes sense kama nchi nyingi za Afrika zikaanza kufundishwa Kiswahili kwenye mitaala yao, ili watoto wetu wajue hii lugha, kwa sababu pia ndio official language kwenye African Union, African language, Umoja wa Afrika. Kwa hiyo tukifahamu hii lugha, maana yake sisi tutakuwa tuna uwezo wa kufanya kuendesha mijadala yetu au kufanya vitu vyetu kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu hiyo ndio identity yetu sisi kama Waafrika, na hiyo itatusaidia sana katika kwenda mbele, kwa sababu wakati mwingine inabidi uongee na watu wasikusikia, lakini huwezi, kwa sababu unatumia lugha zao, wanakuelewa, wanasikia kila kitu, unawezaje kuendelea? Kwa hiyo ni muhimu sana. Kitu ninachopendekeza, nchi za Afrika, vyuo vyote vikuu vya Afrika vi-introduce Swahili kama ni language ya kusoma. Mimi I'm surprised kwamba naweza nikaenda kwenye chuo kingine naona wanafundisha Chinese, lakini hawafundishi Kiswahili na chuo kipo Afrika. Sasa tunawafundisha nini watu wetu? Kwamba okay, inabidi tujue sana kuhusu China kuliko kujua kuhusu Afrika. Hapana, hapana, inabidi tubadilike na inabidi tukikuze hii lugha yetu ya Kiswahili, lakini tufundishe mashuleni watoto wetu na wale ambao tufahamu basi tuweke interest ya kujifunza pia. Ni jambo la msingi sana kwa ajili ya ukuaji wa bara letu la Afrika.
Ndio, kwa kweli sisi wote wananchi wanaopatikana katika hii bara letu la Afrika tuna jukumu kubwa la kusambaa hii lugha yetu ya tunayojivunia sana, kwa sababu ni asilia kwake katika hii bara letu la Afrika. Ndivyo tunapaswa kujivunia pia kwa lugha yetu. Hebu katika hii sehemu swala ya mwisho, Afrika itakuwa imefikia wapi katika miaka 10 au hii 20 ijayo?
Yeah.
Maoni yako kuhusiana na Pan Africa na muungano wa Afrika, hii bara letu la Afrika inaweza fikiaje baada ya miaka 20 hivi?
Miaka 5, 10, 20. Mimi nadhani miaka hiyo itakuwa tayari tuna passport ya Afrika. Ndio maana sasa hivi nina push hadi nina petition yangu. Kwa hiyo kama ukitaka kushiriki, please unaweza ukaenda YouTube channel ukaandika Swahili Nation. Kwenye kila video kuna link nimeiattach ya petition ya kusign for One Africa One Passport na kila kitu. Naamini tutakuwa na one passport. Naamini kwamba nchi nyingi zitakuwa zimefungua boda zao, mipaka yao ili tuingie. Juzi tu Kenya imeondoa visa kwa nchi zote za Afrika na Caribbean, ila except Somalia na Libya, ila nchi nyingine zote za Afrika unaweza ukaenda Kenya leo bila kuwa na visa. Yaani unaweza ukaenda na kitambulisho chako na ukakubaliwa ukaingia. Sasa hii mimi naona nchi nyingi za Afrika zitainuka na kufanya kitu kama hichi. Kwa nini? Kwa sababu kuna demand ya watu wa Afrika, ya wana wa Afrika kwa ajili ya kuileta Afrika pamoja. Naamini nitakuwa nimehold passport yangu ya African Union, ya wana Afrika, ambayo nitaweza kutembea popote Afrika bila kujali visa. Naamini kwamba Afrika itakuwa imekuwa sana kiuchumi. Ninaamini sana vijana wa Afrika watakuwa wamechukua sehemu mbalimbali za uongozi wa Afrika, kwa sababu all generation sasa hivi inamaliza muda wake, lakini vijana naona wana step up na kushika nyadhifa mbalimbali. Naona ile gap kati ya walionacho na wasionacho inapungua, watu wengi wanaingia kwenye middle na wanaenda high. Naona vijana wengi wanafungua biashara, wanafungua makampuni na wanawaajiri watu wengi. Naona the number of unemployment inapungua, inashuka, huku watu wengi wakiwa wanaingia kazini na kufanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kubadilisha Afrika. Naona sasa power, nguvu inatoka kutoka kwenye uongozi na kuja kwa watu.
Kwamba Waafrika wanainuka na kujua kwamba wao ndio wenye nguvu na wanachukua hiyo nguvu na kuifanya ili kwamba Afrika isonge mbele na kuendelea. Kwa hiyo hicho ndio nakiona ndani ya miaka hii michache, na ninajua kitatokea kwa sababu tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hiyo inakuwa ni uhalisia.
Ndio hasa naamini kwamba vijana wengi sana wameweza kupata maarifa, ujuzi kuhusiana na vile uliweza kusema hasa. Hii itakuwa motisha kwao pia hasa kuamka katika ile kuelekea katika ile muungano wa Afrika, hasa kujihisi kama vile wa Afrika, kujivunia. Na hebu tukielekea katika ile kuhusiana na bwawa kuu la Ethiopia, hasa tunakumbuka kwamba hivi karibuni mkakati iliwekwa katika uzinduzi wake kama vile tunavyokumbuka, na tunaweza sema ni mradi moja ya Pan African inaweza semeka, kwa sababu ilijengwa kwa rasilimali ya wenyewe ya Waethiopia kama vile tunavyojua. Na hebu maoni yako hapa kuhusiana na bwawa kuu la Ethiopia.
Ni kweli kabisa, ni jambo moja ambalo mimi linanipa furaha sana. Nimeongea sana kuhusu hiyo, na hata wakati ambapo kuna tension kati ya Ethiopia na Misri, nimesimama na Ethiopia sana katika utekelezaji wa jambo hili, na rai yangu natamani nialikwe kwenye uzinduzi pia, kwa sababu tumepigania hili jambo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelifanyia sana kazi, na mimi nimefurahi sana kwa sababu 100% ya fedha zilizotumika kujengea bwawa hili imetoka kwa Waethiopia, wa Afrika. Watu wamecontribute, wamefanya, na inaonyesha ni kwa kiwango gani Afrika tukiamua tunaweza kufanya kwa nguvu zetu. Hatuhitaji donors, hatuhitaji sijui Marekani, hatuhitaji sijui na no, sisi wa Afrika tunaweza tukafanya vitu vyetu wenyewe. Wa Ethiopia wamefanya hivyo, na uzuri sana ni kwamba hili bwawa litaiunganisha Afrika kwenye umeme, kwa sababu huu umeme hautatumika tu kwa ajili ya Ethiopia, ni umeme mwingi sana ambao nchi nyingine zozote za Afrika zinazotamani zinazokutumia. Nilikuwa naangalia listi, hadi Tanzania tupo tunaweza tukachukua, hadi Kenya ipo, hadi Somalia zipo, hadi yani nchi yoyote inaweza ikanunua huu umeme. Kwa hiyo ni source ya revenue kwa nchi ya Ethiopia, lakini pia ni source ya mwanga. Wanasema "Let there be light in Africa." Kwa nini? Kwa sababu ya hili bwawa la umeme la Ethiopia, na ni bwawa kubwa Ethiopia namba moja. Kwa hiyo ni fahari ya Waethiopia, ni fahari ya Waafrika, na lazima tuzitunze, lazima tutunze hizi fahari zetu, na kama Afrika ni wamoja, na ndivyo tulivyo, na inabidi tuwe hivyo, then rasilimali kama hizi tena hamna haja tena kwa nchi nyingine itengeneze hilo bwawa. Kama tuna bwawa hilo na kama tunahitaji mengine sawa, tunaweza tukaendelea, lakini tunaweza tukashirikiana kwa ajili ya kutumia huu umeme unaotoka hapa tukatumia wengine wote wa Afrika, na ndio maana umoja ni muhimu sana katika bara letu la Afrika yetu. Kwa hiyo mimi naipongeza sana, nawapongeza sana wa Ethiopia kwa kazi nzito walioifanya, na rai yangu mimi na wish yangu mimi siku moja nitembelee lile bwawa na nilione, kwa sababu bado sijatembea na kuliona. Mara nyingi kulikuwa kuna tension ikawa nashindwa kwenda, lakini rai yangu ni kwamba siku moja nione, niende na nilisemee, nitengeneze video hata kama ni video 1000 nilisemee hilo bwawa. Kwa hiyo ndugu yangu nialike bwana Ethiopia, twende tukalione ile bwawa ili tuseme. Kwa hiyo hongereni sana ndugu yangu, hongereni sana, ni fahari ya Waafrika.
Ndio hasa kama vile ulivyokuwa ukisema, hii bwawa kuu inazalisha umeme ambapo inasemekana kwamba ni safi kabisa, ambapo hii umeme inaweza unganisha hii majirani na hata kufikia Tanzania. Na hebu nataka kujua vile mnavyoweza ongojea ile umeme inayowafikia, hebu juhudi inayofanywa katika upande wa Tanzania, juhudi inayofanywa, hebu tuelezee.
Niliona kwamba kuna wakati Prime Minister wa Ethiopia alikuja Tanzania, nadhani miezi michache iliyopita, na hiyo ilikuwa ni mmoja wa maongezi aliyokuwa nayo. Bado serikali ya Tanzania na serikali ya Ethiopia ilikuwa hapo kwenye maongezi kwa ajili ya kufanikisha kupata umeme huo au kununua umeme huo kwa ajili ya matumizi ya Tanzania. Na Tanzania pia kimsingi imejenga bwawa la Nyerere katika mto Rufiji kwa ajili ya production ya umeme pia Tanzania. Kwa hiyo ni movements ambazo zinafanyika sasa. Ukichukua hiyo, ukichukua na hii nyingine ukaongeza, nadhani ni wakati sasa, tupo wakati ambapo Afrika inabidi tuwe na umeme kila mahali, mjini na vijijini, mitaa Yote inabidi tuwe na umeme. Kwa hiyo nimeona hayo maongezi yanafanyika na huku, nimeona maongezi yanafanyika na Burundi kwa ajili ya kufanya hivyo. Sasa ni wakati wa utekelezaji kusema kweli, kwa sababu hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo nadhani kuna jitihada hiyo tayari inafanyika, mazungumzo yanaendelea, bado hayapo clear, lakini tunajua tu kwamba kuna mazungumzo yanaendelea kati ya serikali ya Ethiopia na Tanzania kwa ajili ya kutumia huo umeme pia.
Ndio hasa, hebu nikukumbushe tu kuhusiana na vile Waziri Mkuu Daktari Abiy Ahmed aliweza kunena hivi karibuni katika bunge kuwa ameweza kualika hata nchi kama vile ya Misri na Sudan katika ule uzinduzi kama vile tunavyokumbuka. Hebu hasa kuhusiana na maono yako na vile Ethiopia inaweza inachangia katika ile mwenendo wa ushirikiano na mshikamano, maoni yako hapo?
Kwa kweli sisi wenyewe tumeandika hiyo news, Swahili Nation tumeandika hiyo news and nilikuwa niko, yeah, I was happy. Okay, nimekuja Ethiopia kama mara mbili hivi kwenye nani moja inaitwa Afrirun. Najua unaifahamu Afrirun ni mazungumzo kuhusu nchi hizi zote ambazo zinatembelewa na mto Nile kwa ajili ya kushare resources na kwa namna gani tunaweza tukashirikiana na sio kupigana. Na wakati wote ambao nimekuja Misri, Egypt ilikuwa inaalikwa, lakini Egypt ilikuwa haionekani, ilikuwa haiji. Sasa nilivyoona hiyo news ya Prime Minister wa Ethiopia amemwalika rais wa Misri pia kuja, nilikuwa niko very happy kwa sababu inaonyesha tu kwamba okay, you guys mlikuwa mnapinga hili jambo kufanyika, lakini linafanyika anyways, lakini sisi hatuna kitu chochote against you, please come, njoo and participate. Na nadhani inabidi sijui, sina uhakika kama watakuja, najua anaweza asije, lakini ni initiative ambayo ni ya msingi sana kwa viongozi wetu. Viongozi wetu wakiwa pamoja, nchi zetu zinakuwa pamoja tena. Yani ila viongozi wetu wakigombana, wanaweka watu kwenye wakati mgumu sana, wanahisi kama okay, na sisi basi tugombane, umeona? Kwa hiyo nadhani initiative nzuri sana inafanywa na Ethiopia katika kuunganisha Afrika na kimsingi Ethiopia yani ndio mji mkuu, Addis Ababa ndio mji mkuu wa Africa Union. Kwa hiyo Ethiopia inabidi ifanye hivyo kwa sababu Ethiopia isipofanya hivyo tena tunapoteza ule uhalisia ambao ulianzishwa na babu yetu Haile Selassie, si unajua eh?
Ndio, so, kweli tunaweza sema Iba wa kule Ethiopia ni fahari kwa bara letu la Afrika pia, ambapo tunaweza jivunia sana kwa sababu ni vile tu nilivyokuwa nikisema ni moja ya mradi mkubwa iliyo jengwa katika ile mkakati ya muungano wa Afrika inaweza semekana ya Pan African Project inaweza sema. Na hebu maoni yako ya mwisho kwa vijana wa Afrika, hebu tuipate.
Maoni yangu ya mwisho kwa vijana wa Afrika ni kwamba huu ni wakati wetu, ni wakati wetu wa vijana wa Afrika kusimama na ku take lead na kuongoza. Sio wakati wa kuzilaumu serikali zetu, sio wakati wa kulaumu wazazi wetu. Huo wakati umeshapita tayari, ni wakati wa kuchukua nafasi. Yaani kama tutakaa na kulaumu, manake hatujui nini cha kufanya, lakini tunajua nini cha kufanya. Kama kuna vita kwenye nchi yako, chukua nafasi na leta amani. Kama kuna njaa kwenye nchi yako, chukua nafasi na leta, I mean, tatua hayo matatizo. Unajua, kama wewe ni mwanaume na una familia, whether una kazi au una kazi, utahakikisha familia yako inakula, ina sehemu nzuri ya kulala, wanavaa nguo. Huo ndio wajibu wako kama mwanaume. Sasa sisi kama vijana, wajibu wetu ni kulinda nchi zetu. Sisi vijana tuna nguvu, sisi vijana tuna maono, sisi vijana tutaishi miaka mingi hapa. Tusipochukua hizo initiative na kuanza kufanya vitu ambavyo unatakiwa kufanya kwa ajili ya kubadilisha nchi zetu na bara letu, bara hili litakuwa kwenye hali mbaya sana. Kama tukiwaachia wazee waiongoze hili bara, halitakuwa hapa baada ya muda mchache, kwa sababu watu hawana muda mrefu wa kuishi. Sisi tutaishi hapa kwa muda mrefu, lazima tufikirie vizazi vyetu vya baadaye, na lazima tuchukue hizo initiative right now. Kwa hiyo kimsingi nasema tu kuwa responsible, kuwa mwajibikaji kama kijana, kuwa mwajibikaji, usikwepe majukumu, wajibika, jiwajibishe, kuwa na nidhamu na chukua lead kwa ajili ya kubadilisha nchi zetu na kubadilisha bara letu la Afrika.
Ndio hasa tumesikia mengi sana kuhusiana na vile uliweza kutoa maoni katika ile mwenendo wa kidiplomasia ya GERD na vile vile katika muungano wa Afrika, so kutuletea ile hisia kubwa ya Pan African. Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, asante sana na Mungu akubariki.
Wapenzi watazamaji wetu, ni matumaini yangu mlifurahia makala yetu inayoangazia kuhusiana na muungano wa Afrika na mkakati ya Pan African na kuhusiana na bawa kuu la Ethiopia sa uzinduzi wake na mgeni maalum kutoka Tanzania, Mika Chavala. Mpaka tukutane na sehemu nyingine, inasema asanteni sana, shukran.